Mbinu za kudumisha maji katika mchanga hufanywa ili kukomesha mmomonyoko wa udongo shambani na kuwa eti hamna njia madhubuti inayofaa kutumika katika eneo fulani, lakini mbinu hizi hutumika na apendavyo mkulima au kulingana na mchanga wa eneo lake pamoja na gharama inayoambatana na mbinu hiyo. Mtaalamu akishauri kuna mbinu nyingi za kudumisha maji katika mchanga kama vile vifurushi vya kondua au contour beds, terraces au mitaro, ridges au matuta, basins au mbode, pamoja na kutunza vitengo au compartmental beds.
Kwa majina naitwa Ruth Mutie, ninafanya na shirika inaitwa Biovision Africa Trust ambayo tuko based in Kari Katumani, Karo Katumani. Tunafanya na wakulima na asasa tuna promote organic farming ama kilimo hai kwa wakulima. Hapa tuko ni Kimutwa location kwa mkulima mmoja ambaye anaitwa Juliana Ngei. Huyu Juliana Ngei tumemfunza mbinu tofauti za kilimo hai akitumia mashimo ya Zai Pits. Zai Pit ni mbinu moja ya kushika maji ama kuzuia maji isiende kwa haraka.
Feet na kwenda chini tu, ambayo kwanza unachimba topsoil unaweka kando, alafu unachimba hii ingine unaiacha hapo, alafu hii topsoil unaimix na manure, alafu unairudisha tena na unai level. Sasa ndio unachukua maji unanyunyuzia hiyo mchanga, inakuwa wet. Sasa unaweza panda hii shimo kwenda hii ingine, kuna space katikati ambayo inaweza kuwa 1 feet ama 2.
Kama anavyoeleza mtaalamu huyu, wengi wa wakulima wamekuwa wakifanya mbinu ya mitaro na inayochangiwa na milima, kwani ndiyo maumbile ya maeneo mengi katika eneo la kusini mwa Kenya.
Kuna zile mbinu tofauti tofauti kama terraces. Ninafikiri mnaona terraces hapa. Hizo terraces kuna fanya juu terraces zenye zinashika maji na umomonyoko wa udongo.
Mkulima na mchungaji Jeremiah Mbaluto amekuwa akipokea mafunzo kutoka kwa wataalamu wa Biovision Africa na amekubatia njia hii ya mitaro au terraces kama anavyoeleza.
Naitwa Jeremia Mutinda Mbaluto. Ukiangalia mahali tumesimama ni mahali ambapo nimejaribu sasa kufanya ile tunaita terraces, ambao ni ufanya juu, mchanga unachimba upande wa chini kama vile unavyoona, alafu unatupa juu, lengo ikiwa ni kuzuia ile maji yote inatiririka katika ile sehemu ambayo kuna mimea isije ikateremka ikaenda, iweze kuhifadhiwa hapo kwa ajili ya ile mimea. Ukiangalia bado hii ni fresh, haijakaa siku nyingi. Ukiangalia nyuma utaona kuna nyasi ambazo tayari ziko ambazo tunazikata tunalisha. Sasa upande huu ambao uko fresh, baada ya kama mwezi mwingine miwili utakuta nimepanda ile nyasi na itakuwa inaendelea vile hivyo.
Shambani mwa mkulima mwingine, mtaalamu Ruth Mutie pia anaeleza njia nyingine ya matuta au ridges ambayo wengi wa wakulima anaowafundisha wamekubatia.
Hii ni jinsi ya kutengeneza ridges. Ukitengeneza ridges mpaka ukate, uache sehemu ya kuingia maji, ndio mmea yako ichukue maji na ikule vile inataka.
Ni muhimu kila mkulima kukubatia moja wa njia hizi na kudumisha maji shambani ili kuzidisha mazao, kwani hata mvua inapokawia mimea inastawi hadi kuvunwa. Quinton Musyoka, Undugu TV.